Na mtazamaji, na tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya viongozi wa chama cha ODM kutoka Nyanza wameunga mkono kauli ya kinara wa Azimio Raila Odinga ya kuweza kuwataka wananchi wakumbatie mazungumzo ya kitaifa yanayolenga kushirikisha watu 150 kutoka sekta mbalimbali wakiwemo vijana. Viongozi hao wanasema kuwa masuala ambayo vijana wanapigania yatatuliwe ni yale ambayo viongozi wa kisiasa na hasa wa upinzani wamekuwa wakiyapigania. Aidha, wanasema kuwa mazungumzo ndiyo njia pekee ya kutoa suluhu ya kudumu kwa changamoto zinazokabili taifa.
Amolo Odinga said yesterday that it is time for people to talk, to dialogue. I think Raila is simply saying that let us stay the course of the rule of law. And I want to urge all the players in the current political and economic stalemate that all the times dialogue will always win. That if there is no dialogue, we will never be a country that is respected.
Nataka nimwambie baba, unapoitana kuongea, ongelesha nchi ipone, wizi ukome, pesa ikuje hapo mashinani. Hivyo peke yake ndio tutaweza sikiza.
In the whole of Siaya, during the demonstrations that our political formation called Azimio called, we lost more than 20 people. And mimi napendekeza hivi, kama Ruto ni mcha Mungu kweli kweli, huyu kijana ambaye alipigwa risasi hapa lazima ashughulikie, tuone ya kwamba amelipwa compensation ama familia na hata wale wa zamani.